Haya, kisha tuangalie ufaafu wa ile anwani. Kwanza nitasoma pale katika kitabu. Kwanza tunaona kuwa Mama Kazili hakupewa nafasi na mumewe ya kuboresha maisha yake na ya wanawe. Moshe alikuwa mtumii Mama Kazili pesa, na alipotuma kupitia mamake Moshe, yaani mama mkwe, hakupata hata senti. Pili, Mama Kazili aliondoka kwenda Makongeni kwa jamaa bila ruhusa kutoka kwa mumewe Moshe na bila ruhusa kutoka kwa wake zake. Kwa hivyo hapo anaonyesha kuwa hakuwa amepewa nafasi. Pia alitaka nafasi ya watoto wake wakae kwa jamaa Makongeni mwezi au miwili waweze kupata chakula huku akitafuta ajira, na huo ni ukurasa 79. Pia Mama Kazili kabla ya kufa alitaka kwanza apewe nafasi ya kuboresha maisha yake na yale ya wanawe. Huu ni ukurasa 80. Mama Kazili alikuwa mwalimu wa shule ya msingi na mshahara mdogo aliolipwa. Aliwapeleka wanawe shuleni na kuwanunulia chakula kila siku. Sita, wanawe kukosa chakula, walikula staftahi ya ugali na mahindi kwa sababu hakupewa ile nafasi. Kwa hivyo hizo hoja mbili za mwisho zipigie mstari kwa sababu hazina nafasi hizo, hazionyeshi kupewa nafasi. Haya, nipe nafasi pia ni wito kutoka kwa wanawake wakiongozwa na Mama Kazili. Kwa hivyo huu wito ni kwa wanaume. Mwanamke anataka kupatiwa nafasi kwani amekandamizwa sana katika jamii hii. Mwanamke anapopata nafasi anawajibika zaidi ya mwanamume. Kazili anapoona mambo yakienda kombo, anaamua, yani Mama Kazili anapoona mambo yakienda kombo, anaamua kuchukua hatua mwenyewe bila kumhusisha mumewe kama inavyotakiwa. Kwa hivyo yeye mwenyewe anajipa nafasi. Anawachukua wanawe na kufululiza hadi kwa jamaa mmoja wa mumewe wasije wakafa. Anapopata nafasi anafanya busara.
Wenye wako wamefanya hawajafanya. Wa jioni wale wa chini. Andika ulikuwa huku na ukasema umefanya jioni ndio ufanye. Dokta amesema. Andika. Wenye wa type si mnajijua, dokta amesema hujafanya.
Kuna baridi, funga mlango Cynthia. Kwa hivyo nasema Mama Kazili anapoona mambo yakienda kombo, anaamua kuchukua hatua mwenyewe, yani kujipa ruhusa bila kumhusisha mumewe kama anavyotakiwa. Anawachukua wanawe na kufululiza hadi kwa jamaa mmoja wa mumewe wasije wakafa. Na pia kwa hivyo wakati anapata yeye nafasi anafanya busara na haki kinyume na mumewe. Kwa hivyo anajipa ile nafasi ya kupeleka wanao wasije wakafa njaa. Pia msimulizi anasikia usemi wa mamake wanapopanda milima ya Maloti. Anajisemea kuwa atarudi kufanya kazi kuwakimu na siku hiyo lazima wale chajio. Mumewe amekosa kuwajibika, hivyo yuko tayari kuchukua nafasi hiyo. Kwa hivyo wakati walikuwa wanapanda ule milima ya Maloti, msimulizi alisikia mamake akijisemea kuwa yeye mwenyewe atajipa nafasi na arudi kufanya kazi ili awakimu nini wanawe. Pia Mama Kazili anamwambia Matwemba na wanaume wenzake kwamba aliondoka bila kuomba ruhusa kwa mumewe kwa sababu alijua hangekubaliwa. Hayo yote nafikiria tumeyazungumzia, si ndio? Haya, kutoka pale pia kuna kinyume cha, labda sikutaja kinyume cha methali cha anwani. Mama Kazili hakupewa ruhusa kwenda Makongeni, si ndio? Ukurasa 78. Wanawake hawakupewa nafasi kuchukua hatua yoyote wanaume waliposhindwa kutekeleza wajibu wao kama viongozi katika jamii, na haya yanaelezwa na Mama Kazili. Pia jamii na serikali haikuwapa ruhusa wanawake kufanya jambo ili kuboresha maisha yao, ukurasa 80. Kwa hivyo tuangalie dhamira ya mwandishi. Kwanza, mwandishi alitaka kuwakashifu wazazi ambao Hawawajibiki kukidhia familia zao. Moshe haishughulikii familia yake baada ya kwenda migodini Afrika Kusini 76. Tuliona hivyo. Alimtumia tu mamake pesa na ule mamake hakumpa mama Kazili hata senti. Tamaduni ambazo ni katili zinazoishia, kwa hivyo yeye anaonyesha tamaduni ambazo, yani mwandishi anaonyesha tamaduni ambazo ni katili na zinazoishia katika maafa. Mkadhili alifariki kwa sababu ya njaa, kwani mama Kazili hakuruhusiwa kufanya lolote bila nafasi au bila ruhusa. Pia mwandishi anataka kuangazia ubabe dume ambao ni doda dugu katika jamii. Yaani ubabe dume ni pale ambapo mwanaume anajiona ni bora kuliko nani? Mwanamke. Kwa hivyo ubabe dume unaweza kuonekana vizuri wakati mwanaume anampiga mwanamke, si unaona? Kwa hivyo na wanaume wameruhusiwa, si unaona yule mwanamke alipigwa? Na pia walikuwa wanasema wapewe nafasi, wangepewa nafasi wangemtia mikononi mama nani? Mama Kazili, si ndio? Walisema kwa hivyo wangempiga wale wanaume. Pia tamaduni zinazochangia kukosa mahitaji ya kimsingi zinapaswa kuzungumziwa na kutupiliwa mbali. Na ukweli wa adui ya mwanamke ni nani? Ni mwanamke. Kwa sababu kuna wanawake wengine waliona, wale wakongwe, si waliona nini? Mama Kazili amekosea kuzungumza na wanaume hivyo, si ndio? Kwa hivyo inaonyesha kuwa adui ya mwanamke ni mwanamke. Pia kuna dhamira zaidi unaweza kuongezea pale. Kubainisha dhiki wanazopitia wanawake mikononi mwa wanaume katika jamii inayowadhalilisha. Kwa hivyo hapo unaonesha zile dhiki wanazopitia wanawake, ndizo mwandishi anataka kuonyesha. Pia anatoa mwelekeo kwa wanawake walio katika dhuluma kujikaza na kujiondoa humo wao wenyewe. Kwa hivyo wanawake ambao wanadhulumiwa, anataka kuwapa changamoto kuwa wajikaze na kujiondoa humo. Pia mwandishi anaelimisha kuhusu nafasi ya wanawake katika familia na jamii kwa jumla. Kwanza tunaona kuwa mwanamke ni mlezi mwema, si ndio? Kwa sababu yeye anahakikisha kuwa watoto wake wasije wakalala kwa njaa, hata kama hajapewa nafasi anaenda kwa jamaa yake ndio wapate kufanya nini? Kula. Pia anadhihirisha umuhimu wa ujasiri na ukakamavu. Na ujasiri ambao tunaonyeshwa hapa ni ujasiri wa nani? Wa mama Kazili, kwa sababu anaweza kuzungumza mbele ya wanaume bila kuogopa, na pia kuchukua hatua yeye mwenyewe bila kupewa nafasi na jamii wala na familia yake. Pia anawasilisha matatizo ya kijamii na jinsi ya kuyakabili ili kuyashinda. Kwa hivyo mwandishi anaonyesha matatizo katika jamii na jinsi ya kukabili matatizo haya ili uweze kushinda. Kwa hivyo hiyo ndiyo dhamira.